Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu Dr. Leonard Akwilapo amesema kuwa mtaala wa elimu linganifu wa sekta ya afya ukikamilika utaongeza ushindani wa utendaji kazi kwa wahitimu ndani na nchi jirani. Akwilapo amesema hayo alipokuwa anafungua mkutano wa kukusanya maoni ya wadau wa afya, ikiwa ni mwendelezo wa ukamilishaji wa mtaala linganifu wa mafunzo katika elimu ya watoa huduma kwenye sekta ya afya nchini.
Maono katika sekta ya afya, na wamekutana hapa kwa nia moja, kwanza kutransform, kubadilisha mfumo wa ufundishaji wa watendaji wote wa afya, kuufanya uwe bora zaidi, uwe ule unaoitwa competency based, ambao unatokana na ujuzi, kujenga zaidi ujuzi kuliko tu kufahamu kinadharia. Na lengo kubwa ni kwamba wamefanya hivyo kwa sababu wameona kuna matatizo katika ubora wa wahitimu ambao ni kitu cha kawaida kama nilivyosema katika hotuba yangu. Unapoongeza idadi ya wanafunzi unategemea kwamba kutakuwa na matatizo katika ubora. Kwa hiyo hiyo wanalifanyia kazi kuhakikisha kwamba wanatengeneza mifumo yao ikae vizuri, ili wahitimu wanaotoka hapa, wanaotoka katika nchi yetu wawe na ubora ule ambao unahitajika katika, ili wawe wanaweza kupambana katika nchi za majirani hata katika nchi za mbali.
Kwa upande wa Profesa Philip Mtabaje ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Vyuo Vikuu, amesema kuwa mtaala huo ukikamilika utatumika kwenye vyuo vyote vya afya vya umma na binafsi ili kutoa elimu na uwezo unaofanana. Naye naibu makamu mkuu wa chuo cha Bugando Profesa Steven Mshana amesema kuwa na vyuo vingi vya afya vinaweza kutofautisha ubora wa elimu.
Ile la curriculum ni moja. Lingine ambayo pia tumesalisawazisha ni wale wanafunzi wanakuja kwenye institution zetu wawe wanafanana. Kwa maana hiyo hivi sasa entry requirements kwenye vyuo vyote vya afya ni hizo hizo, uende mtu uende wapi, qualifications zinazohitajika ni hizo hizo. Lingine nafikiri ni issue ya walimu, hasa kwenye basic sciences. Kwa nafikiri na hilo wataliona, watalifanyia kazi, and I hope in this process haya mengine yatatatuliwa.
Wito kwa wale wahitimu.
Unajua wanafunzi wanapokuwa hapa wanafundishwa kujifunza, eh? Kwa haya ni mambo mengine ambayo wao wenyewe watajiendeleza. Wakiona kuna mapungufu, kuna recommendation na nini options zipo, kuna vikao, kuna semina zinafanyika na watakaribishwa, watajiendeleza wenyewe. Nafikiri uwezo wanao na uwezo wamepewa.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha KCMC Profesa Alfred Mteta amesema kuwa mtaala huo utawapa nafasi wananchi kueleza mategemeo yao.
Kwa kawaida sisi tunavyotengeneza mtaala wa aina yoyote, na kwa sasa mtaala wa madaktari na wauguzi, tunaanzia kule kwa wateja wanaowatumia wale madaktari na wauguzi. Kwanza tunaanza kuwauliza mategemeo yao kuhusu daktari, kuhusu muuguzi, mnataka aweje, mnataka mtu huyo aweje? Kwa hiyo tunaanzia kule, alafu tunarudi nyuma. Sasa kama mtu anayetakiwa kule kwenye jumuiya ni wa aina hii, tutumie njia gani kumtengeneza? Kwa hiyo tunaanzia kule kwa wateja wale ambao wanahudumiwa na madaktari, wanahudumiwa na wauguzi, tunarudi mpaka mwanzo, tunaanza kwamba akiwa mwaka wa kwanza afanye nini, mwaka wa pili afundishwe nini, mpaka anamaliza. Kwa hiyo kwa kifupi ndio tunavyofanya namna hiyo. Na kwa mara ya kwanza sasa hapa Tanzania tunatengeneza mtaala wa madaktari ambao utafanana kwa vyuo vyote vilivyoko nchini, kwa sababu kwa sasa hivi universities, kila university ina mtaala wake wa wauguzi na madaktari, lakini kwa sasa tunataka kutengeneza mtaala ambao utakuwa ni jumuishi kwa vyuo vyote. Sasa tutegemee kwamba wale watakaopitia kwenye mtaala huu watakuwa ni wauguzi wazuri zaidi, watakuwa ni madaktari wazuri zaidi, Katika kujali mahitaji ya jumuiya watakaokuwa wanaihudumia. Ndio maana nimesema, nimeanza pale mwanzo kwamba tunaanza na jumuiya. Jumuiya inataka nini? Siku za nyuma huko walikuwa hawajaulizwa kwamba hivi jumuiya wanataka daktari wa aina gani, wanataka muuguzi wa aina gani. Kwa hiyo nategemea mimi kama mtaala ukitekelezwa utakuwa na manufaa makubwa kwa jumuiya ambao ndio walengwa wa wataalamu hao wa afya.